Katika dini zote duniani, acha nisisemee duniani, katika dini zote Tanzania ambazo unazijua, mimi nao nazijua, waumini wake wanaomwabudu Mungu kwa juhudi ni dini gani? Biblia imeandikwa kwamba Mithali 8 mstari wa 17, na wapenda wanipendao. Mungu anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Je, ni dini gani waumini wake wanamtafuta Mungu kwa bidii, ambao wako tayari kufunga duka, akaacha wateja, akasema kwamba naenda, ni huu ni muda wa swala, naenda kumwabudu Mungu wangu kwanza? Ni dini gani? Yaani ambayo waumini wake wanamwabudu Mungu kwa juhudi sana na kwa kuonesha ule upendo, kwa sababu mtu anapofunga duka anaenda kumwabudu Mungu. Hiyo ni mojawapo ya nini? Hiyo ni mojawapo ya upendo, si ndio? Hiyo ni kuonyesha upendo kwamba mimi nampenda Mungu wangu, kwa hiyo naviacha kwanza vya kwangu, nataka nikafanya ibada. Sasa mseme ni dini gani? Zinajulikana. Katika dini ambayo waumini wake wanamwabudu Mungu kwa juhudi sana ni Waislamu. Katika dini zote za zilizoko Tanzania ambao waumini wake wanaligusa lile andiko la kwamba na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona, basi ni Waislamu. Kwa muonekano huu, unajua Mungu anaangalia katika roho. Mimi nasemea katika hata niliposema hivi, hata wewe unajua kwamba Waislamu kuanzia Jumatatu saa 6, yani kwa siku mara tatu wanakuzidi wewe ambao unaendaga Jumapili. Tena ibada ya kwanza unakimbizana na muda. Sawa. Moja wapo ya juhudi kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Moja wapo ya bidii ni mtu anapofunga duka anaenda kumtafuta Mungu katika ibada. Hiyo ni mojawapo ya bidii, hiyo haipingwi. Hiyo ni mojawapo ya nini? Ya bidii na kumpenda Mungu. Kwa sababu kama mwanamke tu unaweza ukampenda na ukamtekelezea vitu anavyovitaka kwa vitendo, na kama Mungu atawaangalia watu hawa wanamwabudu Mungu katika uhalisia na katika roho na kweli, kama kweli ya Mungu imo ndani yake, basi watamwona Mungu. Hilo halipingwi. Kama kweli ambayo Mungu anaitaka imo ndani yake, watamwona Mungu, haipingwi. Lakini kama Biblia ilivyoandikwa katika Warumi 10 mstari wa 2 kwamba wanayo juhudi katika kuabudu, lakini si katika maarifa. Na ndio maana kuabudu kwa juhudi pia hakusaidii, unatakiwa uwe na maarifa ya kimungu. Kuabudu kwa juhudi hakusaidii, unatakiwa umwabudu kwa hisia. Kwa nini? Na katika roho na kweli, pawepo na kweli katika ibada unayoifanya. Je, kweli imo au kuna udanganyifu ndani yake? Kuna mtu mmoja akaniima sadaka. Umesema unaenda kula nguruwe, sikupi sadaka yangu. Yaani nikanyima sadaka eti naenda kula nguruwe. Lakini mmoja akajitokeza. Nilikuwa nahubiri mahala. Nilikuwa nahubiri mahala. Nikahubiri kwa habari ya vyakula. Sasa jamani, kale kama mnyama hakana shida. Najisi wa kwanza ni wewe. Jiangalie mwenyewe. Nilipomaliza muda wa sadaka ulipofika, nilipoenda kwa yule mshirika, akaniambia, mchungaji, pole sana. Nikamuuliza kwa nini? Mna vita. Kwa nini? Unajua amekuja mtu hapa analalamika. Eti unaona sasa mnazidi kuwapa sadaka, ndio maana wanazidi kuja, muonyeshe sadaka. Akasema kwanza mchungaji amehubiri vizuri mno, akatoa 10,000. Nenda kanunue kilo ule. Kwa hiyo neno la Mungu ni kama mvua ya mafuriko.
Haizuliwi. Neno la Mungu huwezi ukalizuia eti kwa sababu unabania jela kwamba utoi ili tusihubiri. Tutapiga kazi ya Mungu. Mungu ana watu wake. Mungu ana nini? Eti unaona sasa? Unazidi kuwapa sadaka, unazidi kuja kila siku. Mkiwanyima sadaka hawatakuja. Mimi nitapeleka injili hata kwa mguu. Wanaumia eti. Ndio maana wanazidi kuja, ukiwanyima sadaka hawatakuja. Katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Yesu akamwambia kwamba mama, naomba uniamini, kwa sababu saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo Mungu halisi watamwabudu katika roho na ile kweli. Yesu akamwambia yule mama kwamba naomba
Unanisikitisha mwanadamu unapoitumia vibaya hiyo neema uliyo nayo. Mwanadamu, nakukumbusha kwamba